Mambo ni aje mwanamichezo wa Mawengi TV? Bwana mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Fiston Kalala Mayele mara baada ya kuweza kujiunga na miamba wa Egypt Pyramid FC rasmi ameweza kufungua akaunti yake ya kufunga magoli. Mwanzoni Fiston Mayele hakuweza kufunga katika mchezo wowote wa kimashindano ukiachilia mbali mechi za kirafiki, ambapo wengi waliweza kuzungumza labda pengine Fiston Kalala Mayele huenda asizifumanie nyavu kama ilivyozoeleka. Sasa iko hivi bana, Fiston Mayele rasmi ameweza kufunga goli lake la kwanza akiwa katika Premier League ya nchini Egypt baada ya kuweza kufunga goli pekee lililowapa ushindi Pyramid FC ambao waliweza kuvuna alama tatu pekee wakiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Mayele aliweza kufunga bao hilo katika dakika ya 13 na kuamsha shangwe kwa wachezaji wote wa Pyramid FC ambao waliweza kuungana naye kutetema katika staili yake maarufu ya kutetema. Bila shaka Mayele atakuwa ameanza rasmi na ameweza kufungua akaunti yake ya kuweza kuendeleza kufunga magoli. Na baada ya mchezo huo, Fiston Kalala Mayele aliweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mechi hiyo ambayo iliweza kuwakutanisha Pyramid FC pamoja na ENPPI kunako ligi kuu nchini Egypt, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa tatu. Baada ya Fiston Kalala Mayele kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo, Fiston Mayele aliweza kuandika kupitia kurasa zake mitandao ya kijamii akasema kuwa namnukuu, kila kitu kina wakati, kelele za adui asiyependa maendeleo yako zina mwisho, Mungu ni wetu sote. Chini akaandika man of the match. Nikukumbushe mara baada ya mchezo huo Pyramid imeweza kucheza michezo mitatu ikiwa imevuna alama 7 pekee katika michezo mitatu, huku ikiwa nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu nchini Egypt, huku kinara wa msimamo akiwa ni Future FC mwenye alama 9, Smouha nafasi ya pili mwenye alama 7, huku ZFC akiwa nafasi ya tatu na alama 7 sambamba na Pyramid FC ikiwa nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu nchini Egypt. Mimi ni Karebo Mashaka na hii ni Mawengi TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazoendelea ndani ya Mawengi TV.